Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surati Al-Waqi'a na aina tatu, namna tatu za watu siku ya hisabu, namna takavyokuwa as-sabiquna as-sabiqun na ashabu yamin, au watu wa peponi, daraja mbili za peponi. Halafu tukatajwa tukaanza katika watu aina ya tatu, naye watu wa motoni, ashabu shimal. Na tumeona namna gani aya zilizoelezea kwamba hawa watakuwa katika adhabu kali, moshi mweusi, moto, maji ya moto, chakula hakiliki. Hapa ndo kwa sababu ya kufuru zao na kukanusha kwao na kupotea kwao, kutokuamini maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim wa kanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una alawwalun qul innal awwalina wal akhirin إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم hadha nuzuluhum yawma ddin. Nusu yake tushapitia na ijazobakia mpaka hii aya ya 56, hadha nuzuluhum yawma ddin, tutaelezea sasa hivi inshallah. Tumeelezea mwanzo ashabu shimal, watu wa kushotoni. Ma ashabu shimal ni wepi hao watu wa kushotoni? Tukaelezea kwamba katika shida, katika tabu, katika adhabu, fi samumin wa hamim, katika upepo wa moto kabisa na maji yanayochemka katika steji ya kuchemka kwa juu kabisa kwa kutokota. Wahalafu tena kivuli chao wa dhillin min yahmum, moshi mweusi kabisa. Tushaelezea yote haya, hamna kuburudika, hakuna kustareheshwa, la baridin wala karim. Hivi ndivyo watavyokuwa hali zao. Alafu akaanza kuelezea yale waliostahiki kuyapata haya yote kwa sababu ya nini? Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, walikuwa wakiishi maisha ya taraf, ya anasa na dhulma na uonevu na kibri na majivuno na kukanusha na kukataa dini na kukufuru na kushirikisha Mwenyezi Mungu na kufanya kila aina maasi, na yote sababu ni taraf na pumbao zao na matamanio ya dunia, wakakataa kufuata. Walikuwa wanajua kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, lakini walikataa kufuata, na kwa hivyo waliofuatia baadaye wakaendelea katika shirki yao, lakini wengi wao walikubali kusilimu na wakaingia katika dini. Hapa anasema katika aya 45, innahum kanu qabla dhalika mutrafin, walikuwa wakiishi katika maisha ya anasa, maisha ya dunia tu, kutaka dunia, hawajali na chochote kingine. Kwa hivyo imewabidi nao waweke wapange maneno ya kusema dhidi ya Uislamu na kusema kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna binadamu baada ya kusha kuozeana vipi atafufuliwa? Yaani unafanya akili za kibinadamu na udhaifu wake sasa, na muumbaji mkuu aliumba mbingu na ardhi na kila kitu, Akili zenu ziko wapi? Mmekwenda wapi? Aina dhahabat uquluhum uqulukum. Kwa hivyo wakasema wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, wakishikilia kufanya madhambi na kufuru na ushirikina makubwa makubwa, walikuwa wakifanya madhambi yao. Wakanu yaquluna, hiyo ndio hoja yao kubwa, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Walikuwa wakisema tutakapokufa na tukawa udongo na mafupa, hivyo kweli tutafufuliwa sisi? Ati ndio tutafufuliwa. Au abauna alawwalun, hata baba zetu wa zamani. Lakini jawabu imekuja hapo hapo, qul, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake waambie, qul innal awwalina wal akhirina, hakika wa zamani na wanaokuja mwisho wote kwa jumla, wote hawa lamajmuuna ila miqati yaumin ma'lum, lamajmuuna, watakusanywa ila miqati yaumin ma'lum, katika wakati wa siku maalumu. Na hizi aya chungu zima, la majmuuna, watakusanywa na miqati maalum, wakati maalum, ndio siku ya mwanzo kuanzia kiyama. Hata Qurani imetaja katika surati Taghabun, yauma taghabun, ikasema yauma yajmaukum liyaumi ljam'i dhalika yaumu taghabun. Yauma yajmaukum, siku atakayokusanyeni, atakusanyeni kwa hiyo siku ya mkusanyiko mkubwa, yaumu taghabun. Hata taghabun wakasema kupunjana, kutakuwa kupunjana huko, wale wanaostahiki pepo na wake wazuri mahurun aini na kasri zao na nini, haya yatachukuliwa na waumini. Yaliyoandaliwa kwa ajili ya makafiri hawajafanya kazi ya kuingia peponi, kwa hivyo zitarisiwa na hawa ulaika hum warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun waliman khafa maqama rabbihi jannatan, atapata nini? Mapepo mbili ya kurithi na yao, kama alivyosema Sheikh Salah na wengineo katika tafsiri. Kwa hivyo ni siku ya kuvunjana, yaghbudu almu'minuna alkafirin, watapunja waumini wale makafiri, yakhudhu manazilahum wa ahlihim fi janna lau amanu, lau wangekuwa wameamini wangelipata wenyewe, lakini la, na wao watarithi nari yao walioumbiwa nayo watapata. Akasema nini? Yauma alfasli kana miqata, katika surati Naba, ama yatasalun, inna yauma alfasli kana miqata. Baada ya kueleza yote yale ambayo Allah anaweza kuyafanya na ambayo mnayoona mbele yenu, inamshinda kuweka siku kwa ajili ya kukufufueni na kukutieni katika adhabu? Abadan. Tumieni akili. Ama yatasalun an naba alazim, kufufuliwa hakuna kufufuliwa, la. Akataja kitu kimoja kimoja, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'a shidada, mbingu saba, waja'alna sirajan wahaja, tumeumba jua, waanzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja, tumeteremsha maji misituni huko kwa nguvu inashuka, liyukhrija bi habban wa nabata wa jannati alfafa. Haya yote haya nilofanya nashindwa kufufueni dogo tu jambo hili. Inna yawmal fasli, imeitwa yawmal fasli hapa, yawm taghabun tumesoma yawm alfasl ndio hiyo, ila majmuuna ila miqati yawmin ma'lum wa huwa yawm alfasl. Inna yawm alfasli kana miqata, imeshawekewa wakati wake special, ndio hiyo inakuja miqata tena, neno hapo inakuja yawm alfasli kana miqata. Kaifa idha jama'na idha fa kaifa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi, fakaifa, itakuwa vipi siku hiyo hali hiyo? Idha jama'nahum, tukakusanya, liyaumin, siku ambayo la raiba fiha, haina shaka ndani yake, itakuja tu hiyo. Wawufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Naam. Alafu kila nafsi itapewa kwa mujibu wa amali zake zilizofanya, wala hatudhulumiwa. Kwa hivyo hapa la majmuuna ila miqati yaumin ma'lum, ule kukusanywa wote, inal awwalina wal akhirina la majmuun, wote watakusanywa tena wakati wenyewe ila miqati maalum. Halafu baadaye tena hisabu zinapita hapo na adhabu zinaanza hapo tena. Thumma baada thumma, hapa tunaweza kusema yani thumma ikisha baada ya muda, siku moja miaka 50,000 wote wanahesabiwa kwa wakati mmoja, kila mmoja anahesabiwa, subiri zamu yake, subiri zamu yangu lini nitakuja baada ya miaka 50,000 au 60,000. La, Allah, kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun.
Ndio alivyouliza Saidina Ali, kajibu swala hili vizuri sana, kajibu vizuri kabisa alivyoulizwa kwamba Mwenyezi Mungu atawahesabu watu wote kwa wakati mmoja. Kwa nini unafikiri kila mmoja anataka muda gani kuhesabiwa? Vitabu vyake alivyovijaza chungu zima, siku baada ya siku, dakika baada ya dakika, toka kubali mpaka kufa. Wewe unafikiri hesabu hiyo itakuwa ndogo? Na kila swala linataka kuchambuliwa labda. Kila swala, kila kitendo ulichokifanya kina machambulizi yake, yataka kuchambuliwa. Unafikiri kila mmoja atachukua muda gani? Alafu utangojea zamu yako, hakuna cha zamu huko. Aliuliza Saidina Ali, vipi atahesabia watu wote kwa wakati mmoja au vipi? Au kila mmoja asubiri zamu yake? Akaambia atawahesabu kama anavyowaruzuku. Utasubiri wewe mpaka riziki yako ije, toka utazaliwa mpaka utakufa haijafika siku yako. Maana kuna watu wa roho wataka mara tatu tatu au vipi, hutopata. Lakini kila mmoja anapewa riziki yake. Huyu katoka kenda kulima, huyu kenda kuvua, huyu kenda kusomesha, huyu kenda kutibu watu, huyu au sio, huyu kenda kubeba vitu. Kila mmoja anakwenda anatoka na riziki yake, na kila mmoja anarudi, mashallah, mifuko imejaa na kuja kulisha watoto wake. Na hivi ndivyo na Mwenyezi Mungu atawakusanya watu la majmuuna ila miqati yawm ma'lum, thumma halafu niqash waman nuqisha udhib, na ataitiwa niqash katika majadiliano katika masuala ya amali zake za duniani, na kila swala nataka kuchambuliwa chambuliwa, na kwa nini ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, mambo chungu zima, kila kitu kina swala na swala lake zito. Halafu hapo thumma haya sasa, kwa hivyo unastahiki adhabu, nenda nenda, una njaa siku nyingi jala mzakumu na kusubiri uko katika moto, waliyadhu billah, Mungu atuepushe na inshallah. Thumma ikisha baadaye, baada ya muda baada ya hisabu, baada nini, yote adhabu juu adhabu, kusimamishwa adhabu, kusimama mbele ya Mola na wewe unajua mukassir, umefanya makosa chungu zima, adhabu joto la huko adhabu, kila kitu adhabu. Sikwambii tena kama sasa hivi hanira kali. Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, dhalluna, mliopotea, kwa sababu haki mnaiona mbele yenu hamtaki kufuata, siratu mustaqim mnaonyesha hamutaki kufuata, na halafu baadaye mkatafuta maneno mkakadhibisha yale ya kweli. Mnajua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuyafanya yote, na kwa nini hamtaki kusadiki? Na ilhali moyoni nyoyo zenu zinakubali, lakini midomo inakataa. Nahnu khalaqnakum, inapokuja aya chini ya 57, nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, simekuumbeni mimi ndio sasa, kwa nini hamtaki kusadiki aya mingine eh? Kwa hivyo hapa, kwa sababu ya nini? Tarudi tena, ayuha dhaluna, mliopotea. Halafu kisha nini? Almukadhibuna, mnakaa mkikanusha na mkikadhibisha na mkakataa eh? La akiluna, kwa hivyo basi bila shaka innakum la akiluna, taukid ala taukid, kutilia nguvu juu kusema bila shaka na kwa hakika yote maana la akiluna, kwa yakini mtakula min shajarin min zaqum, katika mti wa mzaqum. La akiluna min shajarin min zaqum, fa wakati mnakula pia, kwa hivyo famaliuna minha albutun, na kwa mti huo mtajaza matumbo. Famaliuna minha albutun, mtajaza matumbo yenu. Una lazima ule ukitaka usake tena, lazima ufakamie na ujaribu kulipitisha kwa nguvu mpaka ujaze tumbo. Kuna kulazimishwa zaqum. Lakiluna min shajarin min zaqum, shajarati mal'una, kama ilivyokuja katika aya wa shajarati mal'una fi lquran, katika surati Isra aya 60. Na mzakumu huu haina kheri ndani yake, unachukiza. Takhruju fi asli ljahim, katika qaa chini, asema katika jahim, kwenye ardhi ya jahim chini kabisa huko unaota inaambia unakwenda juu mpaka wapi? Allahu akbar. Miti yake yote, matunda yake moto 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 mtupu unaliwa. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Shani'atul manzar, karihatul raiha, harufu yake mbaya, mandhari yake ukiona inakutisha, tunda linakutisha, Ukubwa wake Allah wahdahu alam. Kwa hivyo ukitaka kugusa inakuunguza. Kwa hivyo matunda yake mabovu, harufu mbaya, sura yake mbaya, na mtu wenyewe basi matawi yake kana ruusu shayatin, kama vichwa vya shetani. Wanasema sumia bizaqum, umeitwa mzaqumu huu liana linsana waliyadhu billah idha akalahu yatazaqamahu. Nafikiri kusema ile kauli qamma wenyewe ushaipata maana idha akalahu, atapokula mtu huko motoni yata nini, yatazaqamahu min shiddati bal'ihi, kwa ile tabu ya kuweza kumeza. La yabtaliuhu bisuhula, hawezi kumeza kwa taratibu. Kwa hivyo utamfakama, atajaribu kushindilia, atajilazimisha, atajaribu kubugia, inamtesa kupita piti, nataka kusukumizwa kidogo maji yapo hamimu nangoja thumma takuzima hii utakuzima hii. Ha, naendelea inshallah. Atataka kunywa kitu kwanza mpaka jaze tumbo. La akiluna min shajari min zaqum, watakula kwenye mti wa mzaqum. Famaliuna minha albutun, watajaza kutokana na matunda haya matumbo yao. Famaliuna minha albutun. Naam, basi mtajaza matumbo kwa chakula hichi zaqum. Halafu taib, tumekusakama, nataka kunywa maji. Fasharibuna alaihi min alhamim, fasharibuna juu yake, alaihi fasharibuna, mtakunywa nini? Alhamim, maji yanayochemka. Fasharibuna alaihi min alhamim, fasharibuna shurba alhim. Itaelezea baadaye, tuache na fasharibuna shurba alhim. Yani mtu wa mzakumu huu kama tulivyoona, la yusmin wala yughni min juu, haisaidii chote wala hakiondoi njaa. Kila ukila bado unataka ule tu, unataka ule tu. Kama unalazimishwa ndo lazima ujaze tumbo. Kwa hivyo utakuwa unafanya hivyo, ukikwama sukumiza hivyo hivyo, kunyweni maji ya hamim, sharibuna alayhi min alhamim. Ndio tukaona katika aya nyingine katika sura Ibrahim, wayusqa min ma'in sadid, wayusqa, na watanyweshwa kutokana na maji ya nini? Ma'in sadid, maji ya usaha wao, uchafu wao unaotoka mwilini. Yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu wayatihi lmautu min kulli makan. Yatajarrauhu, anayagugumia, anajaribu kunywa, na ndio tukapata neno jura kwa Kiarabu anaita dose, unapewa kwa drops, yani kidogo tu anapita hapa, labda alau itakwamua kitu kilichokwama kwenye koo. Kwa jura yatajarauhu, anagugumia, anapata tabu katika kunywa kwake. Wala yakadu yusighu, wala hawezi kuyameza. Sijui mnaipata picha hii? Wala yakadu yusighu, hawezi kunywa, anajaribu lakini. Kwa maana katika sura Yasin tukisoma wa yastaghithu yughathu, si wanakaa wanalia ighatha, yani wanaomba msaada, tusaidieni. Yughathu, watasaidiwa, lakini kwa kejeli hiyo, kama yughathu basi bimain kalmuhli, watapewa basi maji kama muhli, mafuta yale yanayotibuka yale yanayochemka kwa nguvu. Wa in yastaghithu yughathu bima'in, na maji kalmuhli, hayo muhli yenyewe basi yashwi lwujuhu, unaunguza nyuso moja kwa moja. Bisa sharabu wasaat murtafaqa. Naam, ndio hivyo vinywaji vya huko. Na kama tunavyoona kama hizi neno zaqum imetajwa shajarati mal'una fi lquran katika surati Isra, anakusudia ni shajarati zaqum. Kadhalika katika surati Dukhan imetaja inna shajarata zaqum taamu lathim, hakika mti wa mzaqumu huu ni chakula cha nini? Alathim, mtu mwenye dhambi.
Athimun, mtu aliyefanya dhambi huyu anastahiki kula tu mti wa mzakum. Tena basi anasema taamu athim kalmuhli yaghli fi lbutun, mfano wake kama shaba iliyoyayushwa huku yaghli hutokota fi lbutuni, katika matumbo. Kutokota kwake kaghalyil hamim, kama kutokota kwa maji ya moto. Anaambia Abu Jahil, khudhuhu faatiluhu ila sawai jahim, chukueni mvurumishe katikati ya moto jahim. Thumma subu fawqa rasi min adhabi lhamim, ikisha mmiminieni juu ya kichwa chake ya adhabu kutoka maji ya moto haya. Alafu ambaye dhuq, onja, dhuq innaka antal azizul karim, dhuq, onja, onja utazame Abu Jahil na kila aliyekuwa kama yeye. Innaka antal aziz, wewe si unajifanya mwenye nguvu, nitawapelekea hao zabania, nitawapelekea watumwa wangu 19 sio ngapi, na kama wao waenda wakapiga nani zabania zabania. Sema inna hadha ma kuntum bihi tamtarun, mlikuwa mkipinga, mlikuwa mkiatilia shaka, mkiakanusha, kwa sababu kanusha kwao mukadhibin dhaluna almukadhibuna, haya ndio tafika. Hizi ni aya katika nini? Sura Dukhan, lakini pia katika Sura Safat imetaja asema adhalika khairun nuzulan, je, kukaribishwa kuzuri huko kuingia peponi. Limithli hadha falyamal yamilun inna hadha lahu alfawzu alazim, kwa wale wa peponi sabiquna sabiquna ashabul yamin. Hizi aya zimetangulia juu, lakini walipoanza kutaja watu wa motoni ikaanza adhalika khairun, je, hamuyataki hayo ya kheri ya kwenda peponi au mnataka haya kwenda motoni na kwenda kula mzakum? Adhalika khairun nuzulan, je, makaribisho hayo bora au mnataka nyinyi amshajaratu zaqum, au mti wa mzakum? Hayo sabiquna na njia waliopita sabiquna, njia waliopita ashabul yamin, hamuitaki, mnataka hiyo ndio unaona hizo kheri, au hiyo mnataka shajaratu zaqum mtakwenda kula huko motoni? Akasema inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin, tumefanya hivi kwa nini? Ni mateso. Fitna yenyewe ni aina mateso, Ni mateso, mtihani mkubwa kwa wale madhalimu wale. Na haya akasema nini? Sasa mti innaha shajaratun, huo hakika ni mti, takhruju fi asli jahim, unatoka. Waliosema asli bimaana katikati jahim, waliosema kwamba fi qaati jahim, chini kwenye bed jahannam, chini kabisa katika ardhi ya jahim, chini huko kwenye muunguo wenye kuunguza zaidi huko, moto zaidi huko. Innaha takhruju fi asli jahim, na asli ya kitu ile mwanzo wake, foundation yake asili. Kwa hivyo fi asli jahim tal'uha, mashada yake kaannahu ruusu shayatin, kama kwamba vichwa vya shetani. Fa innahum la yakuluna minha famaliuna minha albutun. Ameripiti tena katika Waqia, ameripiti katika hapa Safat, katika sura Safat katika aya 60 na zinaendelea, fa innahum la akilun, hakika bila shaka hao watayala hayo, yaakiluna minha famaliuna minha albutun, watajaza kutokana na chakula hichi albutun, matumbo yao. Thumma baadaye je, thumma inna lahum alaiha lashauban min hamim, juu yake wanyweshwe mchanganyo wa maji ya moto yaliyochemka. Thumma chakula hapo, rudini kwenye jahim, kakae huko pahala penu. Thumma inna marji'ahum la ila jahim, watarejeshwa katika jahim. Famaliuna minha albutun fasharibuna alayhi min alhamim, watakunywa maji ya moto yanachemka juu yake, au sivyo? Hivi ndivyo aya zinavyoelezea. Alafu akasema fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurba alhim, fasharibuna shurba alhim, basi watakunywa kama wanavyokunywa shurba alhim wale ngamia wanakuwa na kiu kabisa. Moja katika ugonjwa wanasema da, wanaita daul hiyam. Daul hiyam Ni ugonjwa unaopata ngamia, wanakuwa kiu hakiwatoki kabisa, wanakunywa tu wanakunywa. Na katika sifa alizopewa ngamia wanasema hayawanu mujtar, anarejesha tena, ana khazin chakula na maji, wakati anapokuwa na njaa anakitoa tena kwa ki digest na kukitafuna tena, alafu akaa anakula, ana store yake huku huku. Wako baadhi ya wanyama wanaitwa hayawanu mujtarra, wanyama ambao nini wanahifadhi chakula, wanapokuwa kwa shida wanakuja na kula. Subhanallah, falyanzur linsan nini awali nini ila al-ibli kayfa khuliqat, nini nasema haya falyanzur la si ila al-ibli kayfa khuliqat, ila as-samai kayfa rufi'at, ila al-jibali kadha, hal ataka hadithu ghashi naam, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, afala yanzuruna, haoni namna gani Nilikuwa nimerudi wana marifu masufa dharabiu mabsusa kakanekta afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hata kuna qiraa kaifa khalaqtu, hivi ndivyo muumba, lakini khuliqat, vipi alivyoumbwa. Kitaka kumchambua ibil ngamia namna gani alivyoumbwa, kuna mambo ya ajabu chungu zima, kuanzia meno yake, ngozi yake, uso wake, mashikio yake, miguu yake, hofa namna gani unaweza kwenda katika jangwa, chakula anavyohifadhi, ngozi yake inaweza kuzuia maji yasiyayuke yakatoka yakakaukiana, kuweza kuhifadhi maji. Na hapa kuna kisa kimoja muhimu sana. Kwanza tumalizie aya, fasharibuna shurba alhim, watakunywa mnywa ngamia mwenye kiu. Shurba alhim, alhim bimaana plural ya nini? Alibl alhaima, alhaima au alhaima. Hawa manake wale ambao wanaweza kunywa maji, wana kiu hali ya juu kabisa. Hapa kuna khita kubwa sana. Wakati Abubakar Siddiq aliposhika ukhalifa na akapeleka majeshi vikosi vitano vinne kwenda Sham, kwenda Ajnadin mwaka wa 14 15, 13 14 15, vita wakati wa vita tu ilikuwa. Khalid bin Walid kapelekwa sehemu ya Faris, akaenda akapigana huku na huku, kumbe wakazungukwa na Warumi. Warumi kwa malaki wao, vikosi vyao hapa 8,000, hapa 7,000, 9,000, elfu ngapi. Aona Khalid Walid alipelekwa barua na Abubakar Siddiq, akaambia ikikufika barua hii moja kwa moja waunganisha kule kwa Sham, achana nao hao kwanza Faris, kaunganisha kule ujijoin na wao mwe vikosi vitano na wote 40,000 kwa 240,000 katika vita vya Yarmouk. Kwanza Ajnadin, baadaye Yarmouk. Warumi wamemalizwa kabisa. Aliposhika Khalid bin Walid nini kiongozi mkuu, jamadari mkuu, basi alipo ile kufika tu, vipi kafanya hata kafika na masafa makubwa kwa muda mfupi kaweza kupita. Alipita njia ya Sahara ya desert, njia ya jangwani ambayo njia fupi, na wako madalili wale wanaofahamu njia, akasema njia haina maji, akaambia twendeni, Mwenyezi Mungu atateremsha maji. Akawakusanya kwanza ngamia sijui 100 sijui wangapi, akawacha kiu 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 kiu. Tunazungumza basi shurba alhimi, upate maana. Akawa baada ya kuwa na kiu kiu, atasha al-ibil wa atasha al-ibil, mpaka alipokuwa na kiu sasa, akawekea mapipa ya maji pale, maji yapo tele hapo lipo, wakanywa wakanywa wakanywa, kila mmoja akamaliza pipa zima, wana save katika mili yao. Ikawa baada ya kusha kujaza, haya tuondokeni mbio, tusizubae njiani. Wanakwenda usiku, zama khita ya nani Khalid bin Walid jamadari mkuu, kwenda usiku na asubuhi na mapema, jua likianza kuinuka, pumzikeni, jifunikeni, mzuie nini ngamia na wao wasipate kiu haraka. Yani yote katika njia, ukienda katika jangwa na mchana na maji yote atakauka, utaka maji kila mara unywe. Akatumia khita hiyo. Na pili, hawa ngamia yale maji walikuwa nayo wamekwenda wametumia mpaka walipomaliza, chinja ngamia, chinja ngamia, kinga maji, wanapata kunywa wanyama wao, na zaidi sasa mafarasi wao, sio na wao pia wanapata kunywa maji yao kwa taratibu. Na hivi ndivyo khita aliyoifanya. Ndio kwa maana akasema Khalid bin Walid, Abu Bakar Siddiq akasema nini? Ajizat nisa an yalidna mithla Khalid, ajizat nisa an yalidna mithla Khalid. Wanawake wameshindwa sasa kuzaa kama Khalid, kuleta watoto majamadari wakubwa kama haya. Hata nani na Khalid, Abu Bakar Siddiq pia akasema Anasema la unsianna Rum wa waswasi shaitan bi Khalid, waswasati shaitan bi Khalid, yani nitafanya babaike hawajui wanafanya nini Rumi kwa Khalid. Akisikia Khalid kaja, sasa unasikia Saifullah al-Maslul. Yule kamanda wao alimtumia mtu akasema, nataka kukuuliza sasa, niambie kweli, wewe kweli upanga wa Mwenyezi Mungu umeteremka chini? Saifullah al-Maslul alipoitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saifullah al-Maslul akasema anta saifun min suyufillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia Khalid, anta saifun min suyufillah sallahu lilmushrikin, Mwenyezi Mungu amekuteremshia kwa ajili ya washiriki. Saifullah al-Maslul huyo anaitwa. Na hasa walipokwenda katika vita ya Muta, akauliwa Zaid ibn Haritha, akafa Abdullah ibn Rawaha, akafa Jaafar kwanza ibn Abi Talib, alafu baadaye akaambia jichagueni watu, wakamchagua Khalid. Kikosi watu 3,000 kwa watu laki nzima, sijui 200,000, wataweza wapi? Khalid kafanya tim tim, katimua nini asubuhi na mapema, chafueni chafueni mchanga, timueni timueni, watu waone jeshi jingine linakuja, halafu huku mnakimbia mnarudi nyuma kidogo, lazima ajitolee kusimama katika kalbi jeshi mbele ya Mungu. Halafu tena wakakimbia, akawarejesha watu wakana wanachokoza, tizame wanakimbia vita alfurar. Tumesaka baba alkurar, wataripiti tena, wako zaidi kuliko muhimu. Tumia akili, unajipeleka katika halaka, eh? Msijihilikishe nafsi zenu, eh? Wala tulku anfusakum nini ila tahluka, sio msijihilikishe, msijiangamize wenyewe maksudi. Kwa hivyo watasema leo wataripiti tena, ndio akasema hata sefu min suyufi sallahu Allah. Kwa hivyo hiyo ndio khita aliyofanya Khalid. Kwa nini kwa wacha ngamia wawe na kiu, wakaweza mpaka kufika sehemu karibu na Ajnadin, wakaweza kupata maji tena baadaye, na wale ngamia baada ya kuchinja chinja na kuweza kuwasaidia kuingia. Subhanallah, khita. Fa ndio kwa maana walioandika vitabu vya abqariyat Khalid anaeleza mengi kuhusu how genius he was, akili timamu katika masala ya vita. Haya, fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurba alhim, ndio watakunywa kama wanavyokunywa ngamia wenye kiu. Alafu baadaye ataambiwa hadha nuzuluhum yaumaddin. Haya ndio nini itakuwa ndio karamu yao. Nuzul ni karamu, nuzula min ghafurir rahim, tumesoma leo yani nini ndio makaribisho yao na karamu yao. Hata siku hizi baadhi ya mahoteli wanaita nuzul, pahala pa kushukia na kunini kukirimiwa na nini, sio kutoza madola, pahala pa kukirimiwa nuzul. Wanataja baadhi ya mahoteli kwa Kiarabu wanaita nuzul. Kwa hivyo hivi ndivyo hizi aya zinavyoelezea namna gani adhabu za watu kupata. Hadha nuzul yawmiddin. Tasimama hapa katika aya 56, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.